Hebu muone Mungu ya kwamba Mungu ameruhusu kutuumba na akachukua siku nzima, the sixth day, akaumba ikiwa ishara ya kutupenda. Bwana asifiwe. Na hata ninaona kuitana mkutano mkubwa sana akisema si tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Yaani za vitu vingine vyovyote ambazo ziliumbwa na Mungu, Mungu hakuitana mkutano, lakini ikifika ni mtu, Mungu aliitana mkutano. Tunaona Mungu akisema ya kwamba ebu tumuumbe mtu kama mtu mwenye anakaa kama sisi. Huyo ni mtu mwenye ametiliwa maanani. Praise God. Ishara moja ya kwamba Mungu anatupenda ni ya kwamba Mungu alikuumba. Praise God. Kuumbwa kwako ni ishara moja ya uthibitisho moja ya kwamba Mungu anakupenda. Bwana asifiwe. Kitu kingine ya pili, Mungu alipokuumba alikupatia dominion. Dominion ni utawala. Ebu imagine Mungu aliumba vitu mingi sana na akaumba vitu za maana na vitu kubwa sana na vitu za dhamana sana, lakini zote Mungu hakuzipatia utawala. Mungu hakuzipatia utawala. Mungu alikuwa anaziumba na anasema nimefanya kazi mzuri. Mungu anaumba na anasema ya kwamba it is good. Anaumba kitu kingine anasema it is good. Amen. Bwana asifiwe. Anaumba ng'ombe anasema ya kwamba it is good. Akaumba mbwa mwitu akasema it is good. Lakini alipoumba mtu akamwambia ya kwamba nimekupatia nguvu juu ya vitu vyote vya dunia. Is that not love? Si huo ni upendo jameni? Bwana asifiwe. Another sign is that God has given human or mankind dominion to over everything, juu ya kila kitu. Huo ni upendo mkubwa sana. Hata kama wasomi wa Biblia wanakumbuka ya kwamba Mungu alipatia binadamu uwezo wa naming things. Naming, kupatia majina viumbe vyote ambavyo viliumbwa na Mungu. Mungu alipatia binadamu uwezo wa kuname, kusipatia majina. That is grace. That is love. Praise God. Hallelujah. Hii ikipita mtu anaangaliwa na Mungu, anaambiwa ipatie jina. Hii ingine ikipita Mungu anaambia binadamu ipatie jina. Hiyo ni hali ya juu sana, ama huo ni upendo wa hali ya juu sana. Praise Jesus. Hallelujah. Another sign that God loves you is that he created you with his own image. You carry the image of God. You carry the image of God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hiyo ni upendo mkubwa sana. Ni kwa nini Mungu hangetuchagulia image, mfano mwingine? Lakini akasema ya kwamba wacha ni muumbe binadamu na mfano wangu. Na unajua kufanana na Mungu is not, sio kitu hivi hivi. Hiyo ni ishara ya kukuonyesha ya kwamba Mungu anakupenda. Mungu alikupenda. No wonder the Bible calls us in the book of Psalms 82 verse 6. Biblia inatuita tumiungu tudogo. Tumiungu tudogo. Wacha nikusomee. Psalms 82 verse 6 inasema, I said, you are gods, you are all sons of the Most High. Nilisema ya kwamba nyinyi ni miungu na nikasema nyinyi ni wana wa yule aliye juu sana. Ebu imagine, not only sharing with God his image, sio tu kugawana mfano wake na Mungu, lakini bado alitupatia jina yake. Kuna idadi fulani Mungu amekubali sisi tuitwe tumiungu tudogo. Bwana asifiwe. Sababu ambayo imefanya sisi tuitwe tumiungu tudogo ni kwa sababu Mungu ametupatia some characteristics ambazo ni zake. Kitu ya kwanza ni ya kwamba Mungu ametupatia power to create, power of creativity. Hiyo ni njia moja ya kukuonyesha ya kwamba wewe ni kamungu kadogo.
Bwana asifiwe. Usiwe unajipuuza hivyo. Wewe, one, you carry the image of God. Two is that you are a small God. Si hiyo ni upendo mdogo sana? Biblia inakuita small God. In the book of John 10 verse 34 inasema, Jesus said to them, "Is it not written in your law, I have said you are gods?" Hiyo ni Yesu anasema ya kwamba imeandikwa katika sheria za Mungu ya kwamba wewe ni kamungu kadogo. Huo ni upendo mkubwa sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Ambia mwenzako Mungu anatupenda. Na Mungu ametuonyesha kwa ishara ya kwamba anafanya nini? Anatupenda. Hebu imagine kama Mungu angetuumba alafu tena atufanye sisi tuko na design another image. Image kama ya haina. Eh? Image kama ya punda. Yeah? Lakini Mungu akachagua kwetu image ile ni mzuri sana. The best image ndiye alituumba naye, ambaye ni image yake mwenyewe. Hiyo ni ishara ya kwamba Mungu anatupenda. Amen. Another way, ama another sign ya kwamba Mungu anatupenda is that ametuambia na maneno yake anatupenda. Anatuambia na maneno yake anafanya nini? Anatupenda. God assured us of his love. Mungu ametuhakikishia ya kwamba anatupenda kwa maneno yake. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mungu ametuhakikishia kwa maneno yake. His own mouth or his own words. Ametuhakikishia ya kwamba anatupenda. According to the book of Jeremiah 31 verse 3. Biblia inasema hivi, the Lord appears to us in the past, saying, I have loved you with an everlasting love. I have drawn you with unfailing kindness. Bwana asifiwe. Huyo ni Yesu, huyo ni Mungu anatuambia ya kwamba yeye anatupenda. Hiyo ni maneno yake mwenyewe ya kwamba yeye anatupenda na upendo ambayo hauishi. Praise God. Mungu mwenyewe amesema ya kwamba anatupenda. In the book of Psalms 136 verse 1 inasema, give thanks to the Lord for he is good. His love endureth forever. Mpatieni Mungu sifa, mpatieni Mungu shukurani kwa sababu yeye ni mwema. Upendo wake kwetu ni wa milele. Upendo wake kwetu unaishi milele. Hallelujah. Upendo wa Mungu kwako sio duni. Sio kitu cha kuisha. Sio kitu hivi hivi. Elewa hivyo. Upendo wa Mungu kwako it's an everlasting thing. Ni kitu cha kudumu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yes, usikawahi sema ya kwamba kuna wakati Mungu anapunguza upendo kwako. Usikawahi sema ya kwamba sasa tulizoeana na Mungu, kwa hivyo Mungu ameondoa upendo kwangu. So elewa ya kwamba upendo wa Mungu kwako ni wa kudumu. Na amesema ya kwamba nitakupenda milele. Sio wakati ambao uko na mali, sio wakati ambao mambo yako inaenda vizuri, lakini Mungu ameahidi na akasema ya kwamba atakupenda lini? Atakupenda milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo elewa ya kwamba Mungu anakupenda. Na Mungu amekuambia, hajatumana. Mungu amekuambia ya kwamba anakupenda. Na anasema ya kwamba nimekupenda na upendo wa milele, upendo usioisha. Bwana asifiwe. Unajua upendo wa binadamu huisha, lakini upendo wa Mungu amesema ya kwamba upendo wangu kwako hauwezi ukaisha. Hey, na hiyo ni tamu sana, eh? Bwana asifiwe. Yes, hiyo ni tamu sana. Na uichukue by faith ya kwamba Mungu anakupenda. Wewe ni kipenzi cha Mungu, cha Mwenyezi Mungu. Wewe umependwa na Mungu. Elewa hivyo, Mungu anakupenda sana. Amen. Si useme haya, ni kweli. Hallelujah. You are loved by God. Wewe unapendwa. Hata ukikosa upendo wa pastor sana, na ukute ya kwamba pastor hata hakukumbukagi sana, wewe jua ya kwamba muumba wako anafanya nini? Anakupenda.
Bwana asifiwe sana. In the book of Isaiah 54 verse 10 inasema, hebu sikia hii, though the mountain be shaken and the hills be removed, yet my unfailing love for you will not be shaken, not my covenant of peace be removed. Ayayayayaya. Hebu sikia hiyo jameni. Bwana asifiwe. Hebu sikieni, mnasikia hii Kiingereza ama ni mingi sana? Mnaisikia? Hebu niwatafsirie na Kiswahili. Nasoma na tafsiri. Nasoma na tafsiri ili uelewe vile Mungu anakuambia. Biblia inasema hivi, though mountain be shaken and the hill be removed. Ati milima inaweza ikatingika. Milima inaweza ikatingizwa. Bwana asifiwe. Milima inaweza ikatingizwa, milima inaweza ikaondolewa. Milima inaweza tingizwa, milima inaweza ikaondolewa. Lakini part B inasema hivi, yet my unfailing love for you will not be shaken, not my covenant of peace be removed. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Milima inaweza ikatingizwa. Mountain may be shaken. Mountain may be removed. But my unfailing love to you will never be shaken. Wewe umependwa na Mungu. Will never be shaken. Hebu unajua nyinyi hamujawahi karibia ule mlima unaitangwa mlima. Wewe huwa unapanda hii ya Ndarugu, unasema ya kwamba nimepanda mlima. Eh? Huo sio mlima. That's just a hill. Hebu enda kwa ule mlima ambao uko pale juu unaitwa Kilimambogo. Eh? Oldonyo Sabuk. Ukiwa kule uone mlima mpaka ushindwe. Kwani kuna kitu kama hii? Hebu enda milima yenye yuko kwa dunia hii uone kuna milima. Lakini Biblia imesema ya kwamba kuna high chances, kuna uwezekano wa milima kutingizwa, kuna uwezekano wa milima kuondolewa, lakini hakuna uwezekano wowote wa Mungu kuondoa upendo kwako. Hakuna. Bwana asifiwe. Unaona hata wakati ambapo unakuanga katika bonde la mauti, wakati unakuanga katika hali ambapo unasikia sasa uko katika dilema, Mungu anasema ni gari na kupenda. Bwana asifiwe. Wakati hata wewe unasikiaga kusema ukweli, hata mimi ninajichukia, hata mimi nashindwa, mimi ni wa nini dunia hii? Mungu ananiambia nikuambie, hakuna jambo lolote lawezalo kuondoa upendo wake kwako. You are loved by God. Wewe umependwa na Mungu. Bwana asifiwe. Wewe umependwa na Mungu. Understand that one. Hallelujah. Another sign ambayo inaonyeshananga ya kwamba Mungu anakupenda ni ya kwamba he has promised us that he shall not leave us. Hiyo ni jambo lingine ya kwamba Mungu anaonyeshana na ameonyeshana ya kwamba anakupenda, ako na ahadi kwako, ako na pete anakuweka, kuna pete amejiweka. You share one ring as a covenant. Mungu ameahidi ya kwamba hatawahi kuacha. Hatawahi fanya nini? Hatawahi kuacha. Hebu sikia hii in the book of Isaiah 49 verse 15. Isaiah 49 verse 16. Hebu sikia vile inasema. Inasema, can a mother forget the body? Can a mother forget the baby at her breast and her not compassion on the child? Mzazi aweza akasahau na mtoto aliyonyonyesha na hawezi kuwa na huruma. Mũciari-rĩ no ariganĩrwo nĩ mwana ongithirie na ndagĩe tha. That is a question. Kuna vile mzazi anaweza akasahau na mtoto aliyenyonya matiti yake na asiwe na huruma. Kuna kitu kama hiyo. Part B inasema, she has Okay, part B inasema, though she may forget, I will not forget you. Hata kama mzazi, hello, Bwana asifiwe. Are you together? Hata kama mzazi aweza akasahau na mtoto aliyenyonyesha, Mungu anasema ya kwamba mimi siwezi nikakusahau wewe. Mimi siwezi nikakusahau. God cannot forget you. God cannot leave you. Are we together? Bwana asifiwe sana. In the book of Deuteronomy chapter 31 verse 6 inasema, be strong and courageous. Do not be afraid or terrified because of them. For the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. Usiogope mwanangu. Usiogope mana, ama usiogope ama uwe na shida ama usiogope. Do not be courageous. Be strong and courageous. Kuwa na ujasiri na mwenye nguvu. Do not be afraid. Usiogope or terrified ama uogofyo because of them, kwa sababu yao. For the Lord your God goes with you. Kwa sababu muumba wangu wako anatembea pamoja nawe. He will never leave you nor forsake you. Bwana asifiwe. Usiogope, Biblia inasema usiwaogope ama uogofyo na mambo unayekutana naye, kwa sababu asemaye Bwana, asemaye nani? Asemaye Bwana hatawahi kuacha wala hatawahi kuachilia. Usiogope. That is the Lord. Bwana asifiwe sana. That is his promise to us. Hiyo ni ahadi yetu, ni ahadi yake kwetu ya kwamba hatawahi tuacha, hata kama kuna mambo inatutishia, hata kama kuna mambo ya kutuogofya, hata kama kuna mambo mazito ambayo tunapitia. Mungu anasema ya kwamba msiogope, manake Mwenyezi Mungu hatawahi tuacha. That is his promise to us as a sign of love, kama ishara ya upendo kwetu. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii ni ishara mzuri sana. Na si mnajua ya kwamba binadamu anaweza kuacha wakati uko na mashida, si ndio? Hata mke anaweza kuacha wakati uko na mashida, sivyo? Kweli sio kweli? Mume anaweza kukuacha wakati uko na mashida, kweli ama si kweli? Rafiki anaweza kukuacha wakati uko na mashida. Bwana asifiwe. By the way, hakunaga any agreement kati yako na rafiki yako ya kwamba mtaishi milele. Hakuna. By the way, ukitaka kujua a genuine friend ni wakati ambapo sasa imesogamana, umeanza kuwa kamzigo kwake. Hapo ndio uko na a very good gauge ya kugauge kama alikuwa a true or a genuine friend. Lakini katika hii gauge sio marafiki wengi hupita, sio marafiki wengi kufanya nini? Kupita. Na ndiposa ninasemanga wacha kuharakisha kuita mtu your closest friend. Wewe goja wakati wa mashida, goja wakati ambapo utapitia katika mabonde. Hapo ndio utaweza kuelezea kama truly alikuwa your closest friend. Lakini Mungu anaonyeshana the genuinity of friendship. Mungu anaonyeshana upendo wa kweli, kwa sababu anasema ya kwamba hata katika hiyo hali, kitu ya kwanza nakwambia, fear not, usijali, tuko na wewe, usijali. Unajua mtu akiwa kwa magumu, kitu ya kwanza ni kujali. Kama saa hii ninajua ya kwamba kuna watu hawana school fees. Saa hii ninajua kuna watu ambao wanashindwa not only lack of school fees, hata rent sina. Sasa uko pale pa kujali, unaona nyumba ikifungwa. Amen. Unaona sasa mambo yamesoroteka. Amen. Wengine wameambiwa wako na magonjwa, unashindwa sasa madawa itatoka wapi? Uko katika hali ya kujali. Lakini your friend who is God, who is your maker, he is behind you telling you, fear not, I am with you, says the Lord. Hey, Bwana asifiwe. Fear not. Na anasema hata kuacha, hata kuacha.
Na ukasikia mtu amekuambia fear not. Ukiwa mahali, kwa mfano ukiwa kwa hoteli, uende akuambie kunywa na ukule na usiogope. Huo mtu anakuambia I have ability to pay for you whatever you have eaten. Fear not. Niĩ ingĩrwo nĩ mũndũ ũmũthĩ thiĩ mũkawa ndĩe kĩrĩa ngwenda na ndigetigĩre, njĩtie itegwĩtigĩra, niĩ ndingĩtia chips, niĩ ndingĩtia gĩtheri gĩa kũrũgarũgio, niĩ ndingĩtia cai ndubia. Niĩ mũndũ angĩnjĩra fear not twĩ mũkawa, nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkũnja cati, tondũ nĩ ndamenya mũndũ ũyũ arĩ na ũhoti. Are we together? So ambia mwenzako, Mungu anakuambia fear not. Na ukisikia Mungu akikuambia fear not, ni kumaanisha ako na uwezo juu ya kile kitu unachopitia. Ako na uwezo. Ako na uwezo. He has power over whatever you are going through. Fear not. Fear not. Mimi kuna wakati Mungu aliniambia fear not. Lakini nilikuwa katika hali ya msongamano wa mambo. Katika hali ya msongamano wa mambo. Mimi ni yule mzee ambaye ametoka katika mahali pebaba sana. A very slim situation. Very slippery one. Amen. Mkiona Pastor Kimu amevaa kasuti, saa zingine mnamruhusu tu. Kuna wakati hakungewezekana. Amen. Bwana asifiwe. Kuna wakati Mungu alinitendea. Mimi nilikuwa ninaamuka usiku najiguza kama niko uhai. Na ninajiguza kwanza, ninajikuna, najichuna kama niko uhai. Kwa sababu ya ile msongamano ilikuwa. Nilikuwa pale Daudi alikuwa anasema ya kwamba nilikuwa katika bonde ya uvuli wa mauti. Nilikuwa hapo. Lakini nikasikia sauti moja, kulikuwa saa 9 ya asubuhi. Nikasikia Roho wa Mungu ama sauti ya Mungu ikiniambia usiogope, niko nyuma yako. Fear not, I'm behind you. Oh God. Bwana asifiwe. And I tell you today, asubuhi yake ilipofika saa 5 ya asubuhi, niliona matokeo ya kuambiwa na Mungu usiogope, niko nyuma yako. Niliona matokeo hayo. Ni sawa hishia hapa kwa madhabahu ile ingine tulikuwa nayo. So leo hii ukasikia mtu amekuambia usiogope, hiyo ni kukuambia kile ambacho unapitia niko na nguvu juu yake. I have a power over it. Fear not. Fear not. Wewe uko hapa na unapitia ukosefu wa school fees. God is telling me to tell you, fear not. He is behind you. Fear not. He will not leave you. Mungu sio mnafiki. Mungu sio nini? Mungu sio mnafiki. Unajua kuna urafiki wa unafiki. Kuna urafiki wa nini? Wa unafiki. Juzi nilisikia mwanamke fulani na hata nilimpigia simu nikamuencourage. Nimesikia mwanamke fulani akipatia historia yake vile yale mambo yamepitia. Akasema ya kwamba mzee wake alikuwa mzuri sana akiwa hajalipwa, akiwa hana mshahara. Alikuwa mzuri sana, hata alikuwa very polite, very humble, very cooperative, alikuwa very good. Lakini ebu ifike amepatiwa mshahara, alikuwa anabadilika, anakuwa mnyama. Ni vita, ni kuwawachanisha na kukosa kusimamia bills in the house. Na ikiisha anarudi kama ako na unyenyekevu, na anasema ya kwamba ilikuwa ni saitani. Ati ni saitani alimuida kidogo, lakini saitani ashindwe kwa sababu alikuwa na nia kuharibu kwake. Sio saitani, sio saitani. Kuna mambo mengine sio saitani. Unajua shida ni gani? Shida ni kwamba he was not genuine friend to his family. Bwana asifiwe. Lack of genuine friendship ni hiyo. Wakati ambapo uko na mashida, hata wakati huo wanakunenanga. Wanakunenanga, wanaitananga. Mwathani agocwo. Hata saa zingine wanaanza kukuondokea. Lakini this friend ambaye is our God. Our God is a genuine friend. Oh God, what a friend we have in Jesus. Biblia inasema ya kwamba in that difficulties, in that hardship, in that situation, in that fire, in that flood, God is saying, I will not leave you, neither forsake you. That is our God. Pigia Yesu makofi mazuri. That is our God. That is a sign of love. Sign of love. Ishara ya upendo. Ebu imagine. Ebu imagine ukipitia kwa moto.
Na Mungu anaingia na wewe huko kwa sababu ya upendo. Rĩu ona waĩnjũ ũyũ wakwa nyendete ũũ, angĩtuĩka nĩ aharũka mwaki-inĩ, ndikuugĩra mbuo harĩa igũrũ. Githĩ ndigũkiugĩra mbuo harĩa igũrũ? Githĩ tiguo? Kana no ndĩmũhenie ndĩmwĩre atĩ rĩu nĩatonya na niĩ nyanjie kũharũrũka kahora atĩ ngiugaga, waĩnjũ wagĩthiĩ kũ? Ĩhĩ, nĩngũthanda mbu niĩ ndĩ kũrĩa igũrũ. But God is a genuine God than borrow. Kwa sababu anasema ndigũgũtiga, watonya kũu mwaki-inĩ tũgũtonya nawe, watwarwo nĩ maĩ tũgũtwarwo nawe, watonya thĩna-inĩ tũgũtonya nawe, tũgũtwarwo nawe. That is our God. That is our God. Oh God, what a friend we have in Jesus. He loves us, anatupenda. Oh. Na Mungu wetu anatujua. Not only kutupenda, Mungu wetu anatujua. Hata kabla ikufanyikie alijua. Amen. Na hata jinsi ya kukutoa katika hiyo situation anajua ile njia atatumia utoke. God loves you. Imagine Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Na tena anasema hata sitawahi kuacha. Sasa nilikuwa najiuliza, saa zingine tunakuaga na uchafu mingi, huanga hata tunanuka. Mungu anasema hata wakati ambapo tuko na uchafu huo, Mungu anasema anatupenda. He is our God. He is with all the weaknesses. Niguo tukoragwo na mohũthũ maingĩ. A lot of weaknesses. God says that in that weaknesses, with all those weaknesses, I still love you. God loves you. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. God loves you. Amen. Another sign that God loves you, he is always patient with you. Another sign that God loves you is always patient with you. Mungu ni mtulivu kwako. Mungu ni mtulivu kwako. Ama kuna mtu kati yetu anaweza jigamba ya kwamba the reason why uko huku na unaishi ni kwa sababu ya utakatifu wako. Kunaye miongoni mwetu ati ni utakatifu wako umekufikisha hapo, ati wewe ukoragwo wi mutheru muno nikio turaga. Kuna mtu ameishi kwa sababu yeye ni mtakatifu zaidi. Bwana asifiwe. Si tuko tu hapa na saa zingine huwaga tunajichanganya, unakuta ya kwamba kuna ulidanganya jana. Ulidanganya ukikuja kanisani. Bwana asifiwe. Lakini bado Mungu hajakuua. Mungu ako na uwezo wa kukuua. Lakini mpaka saa hii, with all the whatever you have done, with all the uncleanness that you have, God is still patient with you. Hallelujah. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu hata saa zingine huwaga wananuka vibaya kuliko pupu ya kawaida. Kwa Mungu unaona ya kwamba Ngai huyo nĩ gũka okĩte harĩ niĩ kuoya moko na igũrũ, and the smell yenye anatoa is very bad. Lakini Mungu hajawahi funga masikio, Mungu hajawahi funga mapua ati uko mbele yake. Mungu agali ako mtulivu. Mungu agali ako patience with you. Bwana asifiwe. He has patience. Now one characteristics of love is patience. Is patience. Bwana asifiwe. Ukaona ya kwamba uko na rafiki lakini anaharakisha sana kukublock kwa simu kwa sababu ulimkosea kidogo. Sasa amekublock kwa simu. Kakitu kadogo tu kutomlipa deni wakati ulimwahidi. Hiyo tu imefanya akublock. He or she is not patient with you. That is enough to tell you she has no love with you. Hana upendo. Ukitaka kujua ya kwamba mtu ako na upendo kwako, ni patience ni nini? Ni uvumilivu. Bwana asifiwe. Ni uvumilivu. That is one of the characteristics of love. Vijana hoe. Vijana hoe. Sasa hebu nikusauri kidogo. Nikuambie pengine uko pale na engagement na uko na mshuba pale. Amen. Lakini kidogo tu ndio huyo amekuacha. Hiyo ni kukuambia ya kwamba sio genuine love. Ukitaka kupima genuine love ni utulivu, kuwa mpole, kuwa mpole. Hata kama nilikukosea unakuwa mpole na mimi. Sasa hii iko na Mungu. Mungu anasema ya kwamba mimi ni mpole kwako. Ingelikuwa Mungu hatupendi, Ingelikuwa Mungu sio mpole kwetu, angekuwa saa tumaliza sisi wote, starting with your pastor. Amen. Lakini kwa sababu Mungu ako na upendo, upendo umempatia patience, anatugojeanga. Saa zingine tunafanyaga vituko, Mungu tu anaangalia mahali kwingine anacheka, lakini anasema you are still my child. Amen. Ama hamjui Mungu anachekanga? Bwana asifiwe. Unafanya tu vituko, alafu tena Mungu anakuambia I still love you. Praise God. Saa zingine huanga ninaangalia Waejo na ninaona wakati alipokuwa na mtoto mdogo. Amen. Na unaona ule mtoto amejipupulia. Na unaona Waejo ni kama hakumbuki ni pupu. Okay, mimi sijawahi kujikuta nikiosha kwa sababu hakuna wakati nililea mtoto bila yeye. Hey, simunipigie makofi. Lakini nilikuwa ninaona hata saa zingine haogopi ile pupu, anasafisha tu direct na naked hands. Naked hands. Anapanguza tu. Ninasema the love of a parent. Upendo wa nani? Wa mzazi. Yaani nikajiuliza, Ngai, rĩu niĩ no thambie mũndũ ũguo? Na Ngai araiga atĩrĩrĩ, no ona wĩna pupu icio, ona ũkĩnungaga ũguo, ta maka no ngũkirĩrĩirie tondũ no ngwendete. Patience to God is a way, is a sign that he loves us. Bwana asifiwe. God loves you. God loves you. Understand that one. God loves you. Praise God. Another sign, wacha nikusomee. Another, okay, wacha tu nisisome kwa sababu ya wakati. But I can also read in the book of Exodus chapter 34 verse 6. Exodus 34 verse 6. Inasema, the Lord, the Lord, the compassionate and gracious God, slow to anger, abounding in love and faithfulness. The Lord, the Lord, the Lord, the Lord. Ebu rudieni nyuma yangu, the Lord, the Lord. Ebu semeni kama watu wanakulanga, hata kama saa hii hamjakula. Ebu semeni the Lord, the Lord. Ebu semeni kwa nguvu, the Lord, the Lord, the compassionate and gracious God. Ebu tuiseme the compassionate and gracious God, slow to anger, abiding in love and faithfulness. Nataka umsomee huyo mwingine. Nataka sasa useme kama unamsomea huyo mwingine. It's like you are reading to your neighbor. Mwambie the Lord, the Lord. Ebu, ili muache kulala, ili muache kusinzia. Just cooperate. The Lord, the Lord, the compassionate and gracious God, slow to anger, abiding in love and faithfulness. Mungu ni Mungu asiyeharakisha sana kukasirika. Mungu haharakishi sana kukasirika nasi. Bwana asifiwe. Haharakishi. Mungu sio wa high tempers when it comes to the matter of his people. He is not of high tempers. Mungu hakuangi na hiyo haraka. Unajua sisi wazazi tuko na high tempers. Ya kwamba unaweza chukua tu kitu kama hii na uoge mtoto naye. Na useme ya kwamba nilihiokirwo, nilipatwa na hasira ya kigafula nikagonga mtoto. Lakini Mungu anasema ya kwamba ikifika ni mambo na mtoto wake, hakuangi na haraka sana ya kukasirika. Bwana asifiwe. Hakuangi. Lakini hii sio kumaanisha ya kwamba huanga, sio kumaanisha ya kwamba huanga hakasiriki. Sio kumaanisha hivyo. Inamaanisha huanga haharakishi sana kukasirika kwa sababu yako. Bwana asifiwe. Na anasema he is compassionate. Yeye ni wa huruma. Yeye ni wa huruma. Yeye ni wa huruma. Na anasema ya kwamba he is abiding in love. Yeye ameshikamana na upendo juu yako. God is slow to anger. Understand this one. Na hii the word the Lord, the Lord is emphasis. Is emphasis. Ni msisitisho. Ni msisitisho. Bwana, Bwana. He is slow to anger. Yeye ni mwepesi wa hasira. Hey! When it comes to the matter of his people, he is not higher-tempered person. He is God. Bwana asifiwe. He is God. Na anasema ya kwamba mimi nimeshikamana, I'm abiding in love and faithfulness. Abiding in love. Mimi niko na upendo juu yako. Mimi niko na upendo. That is God. Bwana asifiwe. That is thibitisho. That is hakikisho That God loves you. God loves you. Now let me say this as I conclude that part. Ya kwamba bado kuwa na haraka sana kukasirika na mtu ni sign ya kwamba haumpendi genuinely. Ni haraka, ni sign ya kwamba haumpendi genuinely. Mtu mwenye unapenda haswa, kumpenda haswa, the genuine love, sometimes you are slow to anger. Slow to anger. Sasa wazee wengine wanakuanga very quick tempered. Unakuta mtu mmoja aliniambia ati ni ndĩrarakarire, ndĩramũconire ti kũmũgũtha, ndĩramũconire kobi aragwa rungu rwa ũrĩrĩ. Ũcio nĩ mũtumia wa gũthwo. Mwathani arogocwo. Yani alikasirika Ochieng akampiga kofi. Yani sio kumpiga, eh? Ni kumuwezeka, eh? Mpaka akaanguka chini ya mfumbuni wa kitanda. Na huyo ni mke, sio mtu mwingine, sio adui, ni mke. Bwana asifiwe. Mtu mwenye unapenda haukuagi sana sana na haraka ya kupiga. Haukuagi sana sana na haraka, sio haraka ya kupiga, hatupigagi wake. Na kama uko huku wewe unapigaga mke, ukuje kwa ofisi unahitaji kudugwa masindano. Ukuje kule ni kuduga masindano, utoke huko kama unachechemea, lakini upone. Hatupigagi wake. Mtu mwenye ameokoka hapigagi nani? Mke. Na mke mwenye ameokoka hapigagi nani? Mzee. Kwa sababu nao wazee wanapigwa. Wanapigwa. Bwana asifiwe. One of the genuine love. Elewa hii. One of the characteristics of a genuine love is slow to anger. Slow to anger. Bwana asifiwe. Slow to anger. Sijuzi nimeona mzee, sijuzi nimeona mama mwingine, rafiki yangu sana. Rafiki ya jamii yangu. Ameona msichana wake amefanya vituko kubwa sana na mbaya sana. Na mimi nikakasirika, nikasema mimi hii sitaikaribia. Ni mimi sasa ni yule rafiki ambaye huondoka wakati saa zingine hapo nilisema tu hebu nijihusuru, ikifika na hii hebu nijihusuru. Lakini hebu nikwambie, hebu nifanye nini? Ule msichana alifanya vituko na sio kidogo, na sitaki kupita hapo kwa sababu niko kwa online. Lakini mama yake after binti yake kufanya vituko, bado mama yake ameng'eng'ana atatoka ndani. Lazima atoke. Hata kama hakuna any sign ya yeye kuachiliwa na serikali, mimi kwangu nikiwa mzazi, mimi I know atawachiliwa. Sasa saa hii mahali hiyo kesi, hizo kesi sio moja na sio mbili. Mahali ambapo simefika kuko na sign ya kwamba atawachiliwa. The power of a parent. Bwana asifiwe. Praise God. Sasa nilikuwa najiuliza vile niko na hasira na huyu msichana kwa matendo yake mabaya, kama angekuwa hapa ningemtwaga kofi. Sasa na kumbe naye mama yake ni mpole wa hasira kwa sababu ya upendo. Yeye hakasiriki kama mimi. Yeye anakasirika na upendo akisema please muachilieni akuje nimtengeneze mahali ambapo ameharibika. Hiyo ni ishara ya upendo. Bwana asifiwe. Na nyinyi nitakuongelesha. Ati wewe unakasirikaga unasema hata sitaenda kwa hiyo kanisa kwa miezi 2, miezi 3. Let me tell you, you don't love this church. Hauipendi. Wale watu wanapenda hili kanisa wanakufaga naye kidete. Kuna Kiswahili kama hiyo. Yaani hata kukiwa wakati wa mjengo, wakati ambapo hakuna pesa, wakati ambapo kila wakati tunaambiwa mambo ya harambee, wewe bado hujatoka, you are still there holding on, na unasema ya kwamba our church, I will still move with our church. That is the genuine love. Lakini sasa tangu tuanze kutangaza hii michango, kuna watu wamehepa, kuna watu wamekwazika, kuna watu wametoka na wamesema kanitha ya Maruta. Let me tell you, gutikwaga atano, gutikwaga matigari ma Ngai mekurugama na wĩra wa Ngai nginya wĩhande andũ othe maige Ngai wao nĩekĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Yes, kama genuinely you love this church, hata wakati huu tunakanyaga udongo, ona ihinda rĩrĩ tũrakinyanga tĩri ũrĩ o witũ, na ndũngiuma gũkũ nĩ tondũ nĩ tũrahuria mbĩri. Hautatoka huku kwa sababu tunatibua fumbi. Hautatoka huku kwa sababu madhabahu yetu sio red carpet. You belong to us. That is genuine love. Bwana asifiwe. Lakini yule mtu anatupendaga wakati tu tunaakisha stima, tunapiga vyombo, alafu tena unatoka ukisema ya kwamba kanitha ũcio nĩ wagocwo wega, no hĩndĩ ya maruta ũkarakara na ithuĩ. You don't have genuine love. Ĩyo ti genuine love. Mwathani arogocwo.
Are you getting something? Are you getting something? Now God tells you that I love you genuinely. Na one thing ya kukwambia I love you genuinely ni ya kwamba sikuwagi na haraka ya kukukasirikia. Mimi huwanga sikuletei makasiriko haraka. Mimi hata ukinikosea saa zingine huwanga nakugojea uimarike. Uimarike. That is our God. Lakini usimkanyakanyage. Kusema he is slow to anger sio kumaanisha ya kwamba kesho urudi hapo ukanyage tena. Utalipukiwa. Bwana asifiwe. La mwisho, wacha nisome hii na hii ndio nitaconclude naye. Another sign that God loves us is that he gave us his only son. Another sign that God loves us is that he gave us his son, Jesus Christ, as a gift. Hiyo ni ishara ya kwamba Bwana anakupenda. We have Jesus. Jesus is our gift. Hebu tusome hii. Hebu tusome hii. Nataka mrudie nyuma yangu. Amen. Nataka mrudie nyuma yangu. Amen. Nataka mrudie hii nyuma yangu. Na ninajua mtaweza kubarikiwa. Nataka mseme for to us. Nasema kama unajua Kiingereza na kama bado hauko chini sana. Sema for to us a child is born. To us a son is given. And the government will be on his shoulders. And he will be called. Nĩmũkwaria kana mũtikwaria? Mtaongea ama hamtaongea? Sasa nijitolee kuhubiri hii ujumbe mzuri, alafu tena tu unanikasirikia. Don't you have genuine love to me? Mko na genuine love kwangu? Na ni kwa nini unanyamazia? Si mtoe sauti. Ingelikuwa umefinywa ungetoa sauti kama hiyo. Ebu toa sauti ya kama mtu amefinywa. Ebu toa sauti kama ya mtu mwenye ako na emotional. Sema, for unto us a child is born, and the government will be on his shoulders, and he will be called, and he will be called Mighty and Wonderful Counselor. Hebu sema Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. That is our God. Our God, in the name of Jesus. Oh God, in the name of Jesus. That is a sign of love. That is a sign of love to us. A sign of love to us. God loves us. Andũ a Ngai, Ngai nĩ atwendete. Ngai nĩ atwendete andũ a Ngai. God loves us. Imagine ametupatia the best. The best. Mungu hanatupatia. Hana kingine.